Niongeze kidogo zaidi kuhusu akili.
Naam. Akili. Naam.
Wanasema Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala alivyokuja akaumba malaika, akawaumba biaqlin bila shahwa.
Naam. Allahu akbar.
Wana akili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hawana matamanio.
Naam.
Wao ni kazi yao kumwabudu Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Na alivyokuja akaumba albahaim na wanyama, viumbe vingine, khalaqahum bishahwatin bila aql, kawapa matamanio lakini hawana akili, ma mukallafin, hakuna taklifu kwao.
Naam. Bila aql. Naam, naam.
Ukrima al-insan, mwanadamu kapewa takrima kubwa, kapewa aqlin wa shahwa, kapewa akili ya kuzingatia, akajua lipi zuri na akajua baya.
Allahu akbar. Allahu akbar. Katika yale ya matamanio.
Naam. Kisha akapewa matamanio ya maisha, astamta katika hii ardhi, kula na vitu vingine.
Ndio, ndio, ndio. Dunia.
Sasa man ghalaba aqlahu shahawatahu, akili sasa ikuwa atakwenda mbele, itakuwa ndio ina control ya matamanio.
Ndio.
Hapa ndo atafuzu, atajua jiwe lipi la msingi anataka zito zaidi liwe katika maisha yake, level yake itakuwa kidogo nzuri.
Naam. Naam, naam. Hapa Sheikh wangu, kama utakuniambia kwamba muasi ameghilibiwa na shahwa kuliko akili.
Naam, ndio maana kwa man ghalabat shahwatahu aqlahu, matamanio yake yakuwa yataongoza mbele, akili itatupwa nyuma, basi itafika mpaka aswa min albahaim. Ndio maana kuna viumbe vingine hufanya mambo mpaka unasema hata wanyama hawafanyi.
Allahu akbar. Wana kweli. Kweli, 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 kweli.
Ushafahamu?
Naam.
Sasa yule amekuwa akili aliyopewa imewekwa pembeni na ikawa haitumiki, bali yake akatanguliza matamanio.